Hapo mhubiri. Mpigie mhubiri sasa simu. Mpigie sasa hivi mhubiri, muulize simu. Hata shika simu.
Kuna mwingine anaitwa Ahmad Muhammad kutoka hapa hili.
Hashiki simu.
Hawatashika bwana.
Unaona? Siko peke yangu, wengi tudhalilika. Kwa hivyo tuzungumze kuhusu mambo haya.
Nasema yani, naeleza msikilizaji, ukishika Showmax utashuhudia mambo kama haya. Drama upande wa London, alafu furaha upande wa Manchester. Yaani upande hii yote mbili hakuna kokote utakaposhuhudia isipokuwa ni Showmax, msikilizaji.
Acha nikwambie sasa ndio.
Season inarejea baada ya siku 90, msikilizaji, upate kupokea tena Showmax pale kuwatch game kwa shilingi 500 peke yake. Iwapo una hasira kama anavyokuwa na huzuni anavyokuwa na Kokoro, msikilizaji, Daktari Fahamu Kazungu hapa, basi chukua Showmax. Tazama filamu, tazama Nat Geo Wild, tazama series pale, jiliwaze polepole, jihurumie msikilizaji, kwa zaidi ya shilingi 300 msikilizaji, 300, between 300 and 1000 msikilizaji, pale upate kupokea Showmax na upate kujientertain.
Mimi naweza kuambia kuna shows mpya mpya za 2024.
Naam.
Kuna baadhi ya vipindi ambavyo vilipewa zawadi kwa utunzi bora wenye maadili hapa Afrika.
Ndio. Naam.
Piga hesabu ya Kenya, Tanzania, Uganda, Rwanda. Unaona hizo tuko na watu ambao wako na series nzuri nzuri, wameweza kupata mazawadi, Kalasha Award. Hao wanaweza kuangalia kule Showmax. Ushaelewa?
Naam.
Kuna vipindi vingi. Kwanza hapa Nairobi hapa, mama yangu, kuna vijana wazuri sana wabunifu wa hali ya juu wameweza kutengeneza hizi series nzuri nzuri na ziko pale pale ndani ya Showmax, unaweza kuangalia.
Naam.
Haya, utapata pia kuna katuni mpya mpya zimewekwa. Brand new cartoons pale siku ya Jumamosi na Jumapili, watoto wako wametoka madrasa, wamekuja nyumbani, wamekuja, wamekunywa chai, wameshiba vizuri. Unaona, badala watapetape kutengeneza kucheza mitaro, unaweza kuwekea katuni wakawa wanaangalia kwa simu yako.
Wajibambe.
Unaona, hata wewe kama ni mpenzi, kuna watu wazima wanapenda katuni. Wewe unapenda damu katuni, unaangalia wewe mwenyewe binafsi viko weza kwa animation.
Na wanaangalia animation. Wewe ukisema cartoon haribu hesabu.
Oh, animation.
Animation.
Animation. Uko pale nyumbani kwako umepika chakula vizuri, umeshiba, unangojea watoto wako waje wale, unaweza kujitumbuiza na hizo zinaitwa animation.
Kabisa.
Unaelewa?
Na pia msikilizaji pale, iwapo kuna pia Brookside pale milk powder, unajipikia chai safi, ukaweza kujienjoy na kujientertain msikilizaji pale.
Ndio.
Kumbuka unapokea sachet ya 2.5 grams pamoja na tin nzima ya 2.5 kilogram msikilizaji, bei nafuu katika duka lolote karibu nayo msikilizaji, pokea Brookside milk powder. Wajua uzuri ya kule Mandera, kule Northeastern, Waria na chai hawaambiliki. Sasa iwapo unataka kupokea chai safi msikilizaji pale, pokea Brookside milk.
Piga chai ya nguvu kabisa.
Mzee anakaa na thermos, ile thermos, tarmush.
Thermos ile ya ile
Aenda tarmush imejaa hivi.
thermos ile ya
Alafu nakaa chini yake hapo amevaa kikoi na t-shirt.
40 feet.
Alafu amekaa hivi, fahamu Kazungu. Ile tarmush inaisha.
Hata ukimwambia salamu alaykum aitika baadaye.
Bye.
Maana yake akili yote iko hapo kwenye chai. Ndiyo.
Na mzee pokea pale Brookside katika duka rejareja, duka kuu karibu nawe. Naam, tuzame katika mada leo, fahamu Kazungu na dadangu Ramla, katika awamu hii ya mwisho ya kipindi hiki cha Dau la IQRA. Sasa kauli hii ambayo nitaicheza hivi sasa ni kauli ya viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya. Hawa viongozi bila shaka wamezungumza kwa ghadhabu, wamezungumza kwa ukali, wakijaribu kuonyesha kwamba Rigathi Gachagua kama naibu rais anadunishwa na wakuu wa serikali ya Kenya Kwanza, akiwemo Rais William Ruto. Tupate kusikia viongozi hawa wanasema vipi, alafu kutoka pale tutapokea maoni yako pia nawe msikilizaji.
Tumeamua ya kwamba tutashikilia huyu kiongozi kwa nguvu yoyote ambayo ile tuko nayo.
Hii maneno yote unaona ikifanyika, tunasemanga hii ni chakula ya Mugendi.
Kama mbaya, kama mbaya, kama mbaya, but he will not be taken through that. Hatutaruhusu. He will not be taken through that. Hakupewa kiti na mtu, aling'ang'ania. Na hicho kiti kura tulizozipiga ndizo zilimpa deputy president. And he is not a deputy president by default. Ni mpango wetu na yeye ndiye ameshikilia mlima.
The problem in this government is too much accessibility of State House and our offices by certain crooks who have formed a cartel to be peddling rumors about people, individuals and people, so that they are able to create a wedge. Waingie hapo katikati. Hiyo.
Swali yangu kwa Daktari Fahamu Kazungu, kwa Ramla Abdi na kwa msikilizaji. Je, kulingana na kauli hii ambayo umesikia viongozi hawa kutoka Mlima Kenya, kuna mgawanyiko ambao unaonekana baina ya Rigathi Gachagua kama naibu rais na bosi wake Rais William Ruto. Je, kunaweza kutokea jambo lingine lililotokea baina ya Rais Uhuru Kenyatta na aliyekuwa wakati huo naibu rais William Ruto? Na je, mvutano huu ulioko Mlima Kenya ni ukweli upo ama ni kutoa attention ya huyu Mkenya wa kawaida katika mambo muhimu ambayo huenda ikapitishwa kinyuma nyuma bila Mkenya wa kawaida kupay attention of what is really happening? Fahamu Kazungu, tuanze na wewe.
Wajua Waswahili wakwambia shona kila mwamba ngoma huvutia kwake. Na nimeona kabisa kwamba viongozi hawa wa Mount Kenya wanavutia kwao, na kuvutia kwao tayari waliona dalili ya kwamba hakuna uhusiano mzuri kati ya naibu rais na rais mwenyewe. Wao wanajua hivyo kwa sababu inasemekana kwamba kuna mikutano kadhaa mikubwa sana ya nguvu ambayo rais alikuwa ameandaliwa, lakini naibu wake haku attend mikutano hiyo iko.
Ndio.
Na naibu mwenyewe wa rais, unaona, alikuwa na sababu zake za kuto attend ile mkutano.
Naam.
Na kuto attend ile mkutano alikuwa anapima hii Limuru 3 yaenda zungumzwa kuhusu nini?
Naam.
Mbona kunafanywa mikutano yeye hahusishwi kwa nini? Je, waenda ongea nini? Naelewa? Sasa jana nikimnukuu kidogo kwamba alikuwa shalewa asema yeye hakuna vita kati ya yeye na naibu rais, lakini alikuwa katika sehemu za Mount Kenya kimapumziko, na alikuwa anatembea hapa na hapa na hapa na hapa kusikiza maoni ya wale watu, wanataka vipi, wanaona vipi.
Naam. Naam.
Unaona, kama unakumbuka alisema kwa nini wapange mikutano ya Limuru 3 kama kuna shida mahali, kwa nini Martha Karua na Kioni wasiende kwa ofisi yake, mlango kwa wazi, wamwambie bana, naibu rais ni hivi na hivi na hivi na hivi, sisi tunataka hivi. Kwa nini wanafanya mikutano kando kando? Why? Unaona? So yeye kwa upande wake naibu rais ana complain mbona yeye hahusishwi. Lakini hawa watu wa Mount Kenya bado hawa viongozi kadhaa wanasema kwa nini tumuhusishe ili hali yeye katika serikali ambayo inatumiza sisi watu wa Mount Kenya.
Naam.
Vita viko hapa vikubwa ni kwamba
Naam.
kama unakumbuka jana katika kulikuwa na kanisa fulani, huyu jamaa sijui anaitwa nani, huyu Kimani sijui nani, huyu mwenye kupasisha, huyu jamaa wa budget wa kupasisha hizo mambo, unaona, ushaelewa, mbunge yule alizomewa sana, akaambiwa yani wewe uko radhi sisi tuumie kwa ajili ya wewe, tulikupigia kura wewe hapa, unaona.
Naam, mbunge wa Molo ndio.
Umeenda bungeni, wewe mkate, wewe ndio unaandika, wewe sio housing, sijui mama, wewe ndio unafanya kila kitu, kila kitu wewe, yani uko radhi kutusaliti sisi. Jana alipelekwa mbio bro, mpaka mwisho akasema nini? Mimi naambiaje, yale ni mapendekezo, ikiwa yatamtakataa basi mapendekezo gani ya kutumiza hapa?
Ndio.
Unaona? So wale watu wa Mount Kenya wanazungumza na hasira, na sikudanganyi my brother, iko shida, iko shida, na hii shida iliyoko itamtatiza sana naibu rais.
Kulingana na naam. Shukrani sana Fahamu na Kazungu. Kulingana na Daktari Fahamu Kazungu hapa Ramla ni kwamba kuna shida baina ya Rigathi Gachagua na bosi wake Rais William Ruto. Maoni yako ni yapi?
Kuna yule tayari ametutumia ujumbe mfupi anasema, when the bed was warm and sweet, they enjoyed and said nothing. Now that the roof is leaking, they want to involve us in renovations.
Kunapovuja ndo Wakenya wanaitwa.
Ndo viongozi hao wengine wanajaribu kupiga makelele wakituambia sisi kama Wakenya.
Okay.
Lakini zamani wakati ambapo ni Wakenya walikuwa wanalalamika, hakuna mtu alikuwa anamwangalia, au viongozi wote ambao walikuwa kwa kanisa jana hawajawahi zungumzia masuala ya Wakenya kuteseka na hali ngumu ya maisha.
Naam. Naam.
Lakini hivi sasa kwa sababu kiongozi wao, mkubwa wao, mtu ambaye wanamuenzi sana, ameguswa tu kidogo, sasa ndo wanataka dunia mzima ama Kenya mzima ianze kuathirika na wao.
Naam. Naam.
Umeona? So it's a very good comment kutoka bila shaka msikilizaji.
Naam, naam. Msikilizaji, pia wewe nataka maoni yako kuhusiana aje?
Kuna mvutano baina ya Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua? Na je, mvutano huo ukikuwepo utakuhusu vipi wewe kama Mkenya? Namba yangu ya simu 0727444454, 0738648881. Msikilizaji, ama SMS mfupi pia nitumie kwa hiyo namba.
Ndugu yangu, watu wa Mount Kenya
Ndio.
nitaka niwakosoe kidogo.
Naam.
Kuna ile kitu inaita kifront kimbele mbele, kwamba wakisema lazima Wakenya wote wafate. Ushaelewa? Kama utakumbuka vizuri sana, wao ndo walipitisha serikali hii na power, unaona, ya nguvu, na wakasema si uchawi ni maombi, unaelewa?
Ndio. Naam.
Lakini sasa kuna ukame mkali unafanyika hapa bro, wanabiashara wanaumia mpaka mwisho unasikia gari lako, ndugu yangu Shuaib, gari lako wewe utakuwa wewe unalipisha kila mwaka, unalipa kama ni gari la 1.2 million utakuwa unalipa shilingi 25,000 kila mwaka.
Naam. Tax fulani. Naam.
Gari lako tu unalipia 25,000 per year, gari lako la 1.2 million. Na kuna mtu hapa saizi ana gari ya 32 million, huyo mtu hachajiwi kitu kwa sababu yeye ni mbunge.
Katika bunge la
Je, hii au ndio unasikia wanalia sasa hivi wanapiga kelele.
kupokea simu hii.
Sometimes tukae chini kama Wakenya tufikirie, tuna na staili moja. Si ati huu ni mtu wetu, mkiumia nyinyi ndio mwanza kutetea watu. Ndio hiyo comment imezungumzwa hapa.
Halo IQRA FM, karibu.
Oh, ni Abdurashid kutoka Itigi.
Naam, Abdurashid.
Sasa sisi hao viongozi kuna venye wanataka kutuchanganya sisi wa Kenya, lakini sisi tumerefuka na tunawaangalia kwa sababu walikuwa wanataka sisi wa Kenya tutumbukie kwenye mchanga, lakini hao wenyewe ndio watatumbukia tu, kwa sababu sisi sasa hivi tumerefuka, hakuna venye watachanganya ili waweze kutuhadaa akili zetu.
Ndio. Naam.
Sisi tutawaangalia na wakati wao utafika, sisi tutakutana na wao tu. Wametuchokesha hawa watu.
Shukrani sana ndugu yangu Abdurashid. Abdurashid anasema kama ni game wanacheza, sisi tunajua ni game wanacheza.
Watu wamechoka. Mimi jana usiku nililala, nikaamka saa 7:30 usiku.
Ndio.
Nikajisika sikio. Nikasema kila nikipiga kura yangu yaibwa. Kila nikipiga kura yangu ninampigia kura yaibwa. Safari nimesema nitapiga kura kule ambako unaona naibiwa. Ushaelewa? Ndio iende kihalali.
Naam.
Mimi kama daktari fahamu. Kwa sababu siku zote lazima kura ikifanyika watu ndio kotini.
Ndio.
Mimi na lose. So nimesema safari napigia wina. Kwa sababu gani? Haina haja nitaseke roho tena. Ya nini? Unaona bro? If you can't beat them, very good.
Join them. Lakini fahamu Kazungu, ufai kuzungumza hivyo kwa sababu ukisema utapatia tu mtu kwa sababu ya kumpatia.
Mimi nimechoka.
Sasa.
Nimechoka. Nimesema mara nyingi jamani, tuangalieni tuenda wapi bro. Unaelewa? Sasa hivi viongozi wanalia kwa sababu wamegusiwa mambo ya magari. Lakini wamesahau kuna watoto wa shule mahali watakosa chakula.
Naam.
Ushasikia? Mbona mkutano kama kufanyikwa? Unaona, nisikie kwamba leo kuna Ukambani 4 wana discuss kuhusu vyakula. Sijasikia Kakamega 3 kuhusiana na mambo ya barabara ni mbovu, sijasikia.
Wale wako Limuru 3, hata Kakamega 1, kuna umesema Kakamega 1. Hata Kakamega 1 hawajaanza bado.
Ushapata? Lakini kwa sababu kuna pafu limeguswa, mwili umetikisika. Why? Tuzungumzeni kama Wakenya.
Naam.
Tuacheni mambo ya ukabila, tuacheni mambo ya nini, tuangalieni tuenda wapi. Saizi wananchi wa Kenya sasa hivi, unaona, ikiwa itapita hiyo 22% tax, so sasa tuko 14, tunaenda mpaka 22. Ushaelewa?
Kulingana na kauli yake Rais William Ruto.
Kwa hivyo ngoma bado. Ushaona? Ukicheka walipishwa, ukilia walipishwa.
Ndio. Kwa hivyo huenda ikakuwa hivyo.
Wewe fanya mchezo.
Ramla.
Kuna yule anasema pia ametutumia ujumbe, ako Kayole.
Naam.
Anasema watu wa Mount Kenya wamefanya ni kama hao ndio Kenya na Kenya ni hao. Anasema tulizeni, nchi ni ya Wakenya na Wakenya ni watu wote wa nchi hii. Anasema hapo ndo mnakosea.
Kwa hivyo Kenya na kila mmoja.
Shapata. Kenya ni kila mmoja bro.
Kenya si watu binafsi.
Unaona? Kuna Mgiriama ndani ya Kenya hiyo, kuna Mtaita, kuna Mdigo.
I think Kenya anamaanisha ndugu Abdalla ni kuwa Pia kuna ile swala la one man one vote ambayo imekuwa ikizungumziwa hivi majuzi, ambapo inafaa kuwaweka watu wa mountain kuwa na ile the upper hand, ambapo tulikuwa tunaizungumzia na Shuaib Ali hapa, ambapo tukasema it's fair on one side, lakini pia iko na unfairness pia kwa upande mwingine, kwa sababu in terms of population.
Mhm. Naam. Mhm. Naam. Mhm. On the other side, yes.
Lakini bado tukisalia hapo kwa population, tunajua kuwa wao ndio wako na high population, ambapo ile mgao sometimes haiwanufaishi ama haiwatoshelezi. Umeelewa? So ndo jambo ambalo yeye anajaribu kusema.
Mhm. Kweli.
Anasema sasa kwa sababu walianza na hiyo one man one vote, sasa hii tunasikia masuala tofauti tofauti, kwani wanadhani kuwa kwa sababu wao ndo walipatiana kura nyingi, wao ndo wanafaa kusikizwa zaidi.
Mhm.
Wakenya ni wote.
Ehe. Swala nzuri hilo. Tupokee simu hii IQRA FM, halo. IQRA FM, halo.
Halo, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu sana.
Kwa jina naitwa Ali Hayuna, salimia sana dokta.
Mhm.
Nashukuru sana hali hayo iko salama ndugu yangu.
Salama bwana, niko njiani lakini niko na nyinyi.
Unapanda unashuka ndugu yangu? Unapanda ama unashuka?
Napanda sasa.
Okay, safari njema ndugu yangu. Karibu bro.
Haya, sasa huyu jamaa mlemleta kwenye redio akisema ikiwa mbaya mbaya, ikiwa mbaya mbaya.
Ndio.
Huyo kama alikuwa ni mtu mwingine siangaambiwa achocheza,
Ndio.
Kweli.
na ameachiliwa huyo mbaya mbaya.
Mhm.
Kwa hivyo na sisi tutarejelea kumjibu, ikiwa taksi ni mbaya basi ni mbaya, itakuwa mbaya.
Mhm.
Ndio.
Mhm.
Mshafahamu eh?
Naam.
Ndio.
Tutawacha makazi, tutafanya mgomo, madereva wote wataacha makazi, hakwendi kitu pahali.
Mhm.
Tunayaweka msituni magari.
Naam.
Hakwendi. Sasa tuangalie, ndio hiyo mbaya mbaya, tunamjibu.
Hakwendi kitu.
Naam. Ni kweli kabisa.
Tumeelewana bwana. Alafu mimi juzi nilikuwa Lodwar, mbele ya Lodwar kilomita 60 kuna pahali inaitwa Kolkolol.
Ndio. Mhm.
Hapo ni ukiangalia waona River Turkana ndio ile.
Mhm.
Nimenunua mkate shilingi 95, hii budget haijasomwa.
Mhm.
Wa?
Kwa hivyo wasitulemeze bwana, kama alivyosema huyo bwana, Kenya ni ya watu wote, basi ni ya watu wote.
Ndio.
Wao kila saa wanazungumza mambo ya Mount Kenya, Mount Kenya. Ile ni milima tu, wasituletee bwana. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi sana Ali Hayan.
Ali highway bro.
Amezungumza vizuri.
Ni milima tu ile unaona, unaona. Oh, amesema tayari kule amenunua 95 bado haijapitishwa.
95. Bado haijapitishwa bado.
So ina maana itakuwa 120 ikipitishwa huko.
Maeneo hayo kukula mkate ni nadra.
Ni kugumu, ni kugumu. Shukran sana Ali Highway, nakutakia safari njema ndugu yangu, ufike salama na urudi salama. Unaona?
Mhm.
Bro, politics za Kenya siku hizi zimepoteza mwelekeo sana. Nasema tu ukweli, zimepoteza mwelekeo. Politics imekuwa si kuhusu mwananchi tena, ni kuhusu mimi nitapata nini. Naelewa? Mimi nitapata nini? Hiyo ndo kitu kiko. Naelewa?
Mhm.
Ndio maana ndugu zetu nchi jirani wanatupiku. Wametupiku na mbali saizi tunavyozungumza.
Mhm. Naam.
Ule umaarufu wa Kenya unaanza kupungua.
Mhm.
Unaelewa?
Mhm.
Ukiangalia mfano politics za wenzetu kule wanazungumza kuhusu, ukiangalia bunge lao, bunge limejaa hivi.
Mhm. Naam. Mhm.
Unaona?
Mhm.
Bunge lao kule nchi jirani limejaa watu, wabunge wanaongea hisia zao kupitia wananchi wao.
Mhm.
Hutasikia mtu akisema kwamba oh sijui nani, huku kwetu ni kwa nini Shuaibu hajaambiwa hivi? Kwa nini Shuaibu? Unaona, huu ni upuuzi ulioko.
Kweli kweli.
To change system ya nchi hii mazee. Sasa tumefeli kila mahali. Unaelewa? Kwa sababu politics za ubinafsi hai make sense.
Mhm.
Uliona ndugu zetu wameleta train ya mwendo kasi ya ukweli kweli, ya kutumia stima ya ukweli kweli, uongo.
Naam. Mhm. Na pesa tofauti na sisi hii SGR yetu.
Ile yao imetumia bajeti ndogo sana, hapa kwetu tumetumia bilioni mabilioni na wheelbarrow.
Bam kazi ushikilia hapo. IQRA FM, halo.
Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni Raja kutoka Githurai.
Karibu sana Rajab.
Ningependa kugusia kidogo kuhusu hapa Mount Kenya region.
Mhm. Naam.
Mount Kenya region na tuko kitu kimoja, wala hatujawahi kuwa kitu kimoja.
Mhm. Naam.
Kuna tukiangalia historia ndio inaeleza picha.
Mhm.
Wakati wazazi wetu walikuwa wanapigania uhuru,
Mhm.
Walikuwa wamegawanyika vikundi vinne.
Naam.
Nani walikuwa, kulikuwa na wengine walikuwa wanaitwa Komerera, Tukonia, Home Guard na Kuda Kutume.
Naam.
Sasa wakati wazazi wetu walikamatwa wakapelekwa Kapenguria ambaye ni detained, wakakaa huko, waliteseka sana.
Naam.
Wengine wakaenda detained forest mpaka walikuwa mpaka kuoga hawaogi.
Naam.
Sasa wake zao walibakia huko, walifanyia manipulation na wale ambao makabila ilikuwa ni vibaraka wazungu.
Kwa haraka Rajab, kidogo tumalize.
Sasa kulizaliwa watoto ambao sasa ni wa Kikuyu jina, lakini sio wa Kikuyu jamii.
Naam.
Na hadi wanasumbua hata sasa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Shukrani sana Rajab kwa maoni yako pale. Akasema watu wa Mlima Kenya saa zingine pia kidogo wako sawa, lakini kidogo pia tuwajua tu. IQRA FM, halo. Halo IQRA FM, samahani katoweka, rejea tena namba yangu ya simu 0727444454 0738648881. Msikilizaji, SMS moja mfupi nitumie kwa namba hizo hizo msikilizaji, bila shaka tafadhali kwa njia safi. Dakika ni 40 baada ya saa 3. IQRA FM, halo. IQRA FM, halo. Halo IQRA FM.
Hello.
Halo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, karibu sana.
Alhamdulillah, kwanza napongeza kipindi.
Naam.
Nilikuwa nasema kwa maoni yangu. Hello.
Naam, nakupata.
Napata sasa hivi?
Naam, nakupata vizuri ndio.
Nilikuwa nasema kwa hii maneno ya siasa.
Ndio.
Unajua wanasema siasa usiwahi weka kwa roho.
Ndio.
Lakini naona watu wengine wanaweka maneno ya siasa kidogo wanaweka kwa roho.
Ndio.
Na ukiona hii tuseme pande ya Mlima Kenya wakipiga kelele wale wabunge ama na magavana, ukiona asilimia kubwa kwa viti ya mawaziri ya ma-PS wametengewa nafasi kubwa sana kuliko jamii nyingine.
Ndio.
Tuongee tu ukweli. Na ukiona president hii anamjua vizuri Rigathi Gachagua na ni mtu amefanya naye kazi vizuri.
Ndio. Naam.
Mwisho ya siku utakuja kuta hawa watu hapa wapangani ni hao hao wanaenda State House, wanakaa pamoja, wanakunywa chai, wanacheka. Sasa inarudi katika mimi na wewe wenye kuweka siasa rohoni. Unakuta unaanza kuchukia mtu fulani, unaanza kurushia mtu fulani mawe, na hali hao wenyewe wanajuana.
Naam. Naam.
Tukirudi hiyo hiyo mpande ya Mlima Kenya, ukiona mwaka kama ya 80 utakuta Mlima Kenya kuna sehemu nyingine mpaka sahii hawajawahi wamepata stima, sahii ndio karne ya sasa wamepata stima.
Naam.
Lakini unakuta pande ya Mlima Kenya hizo mwaka za 80 unakuta tayari wako na barabara ya lami, kuna maploti, ukienda unakuta wana maji safi, ukienda maploti unakuta wana stima.
Naam.
Kinyume ukienda sehemu nyingine kama mahali ya Northeastern utakuta sehemu ya Northeastern hii karne ya sasa hivi ndio wameanza kupata sijui hizi mahospitali mpya, mabarabara, yani lami, unaona.
Naam. Naam.
Kwa hivyo hao wasilalamike na kwamba wao huyu au gavana kwamba anasema kwamba kura yao ndo imetosha kuweka bwana deputy president katika hiyo kiti ni uongo. Juu ukikuta kila Kenya amepiga kura na kila Kenya ana haki ya kupiga kura.
Naam. Naam.
Kwa hivyo wanasiasa wachunge sana hizi ndimi zao, wanaweza choma hii nchi na wanaweza leta mtafaruku mkubwa sana.
Naam.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nadhani ndugu yetu ameelezea kwa ujumla kwamba bila shaka siasa tusiweke rohoni, kibacho huja na huenda. Wewe unaweza mshabikia fulani, mimi mshabikia fulani, alafu fulani awe ashinde, alafu fulani awe rais wetu bila sisi kutojali, ama vipi? Fahamu Kazungu Alafu akasema vizuri, akasema sote ni Wakenya, tuwe kama Wakenya, tusiwe tunafanya kama alivyosema Fahamu Kazungu Limuru 1 sijui tu.
Kabisa.
IQRA FM, halo.
Halo IQRA, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, karibu sana.
Mimi ni ndugu Saide.
Naam.
Siasa usiweke kwa roho, lakini I'm putting another question to Daktari Kazungu.
Mhm.
Mambo ya mchezo usiweke kwa roho.
Mhm.
Penali ilichukua ama haikuchukua, hiyo isikuudhi wewe.
Naam.
Ufurahie na wenzenu.
Mhm.
Hata hizo nini avocado unazungumza habari zake, ita mashabiki wenzako mjifurahishe. Wacheni kuweka mambo kwa roho. Unajua kazi zingine ambayo hata kama ingeshinda vile vile ule mwenzako alisema utapata nini, watakupa chochote, Arteta atakujua.
Mhm. Mhm. Naam.
Kwa hivyo nazungumza hivyo maana baada ya kusikia kwamba kuna mtu ameaga dunia akaruka tena akasema oh, haitakani namna hii namna hii.
Mhm.
From the beginning sana fahamu kujua kwamba hii ni michezo.
Naam. Mhm.
Kama mimi ni shabiki sugu wa Arsenal tangu wakati wa Arsene Wenger, na mimi huwa nafurahia na nilijua tayari tulipoteza kitambo, hata yeye last minute anaona
Ndio. Kweli kabisa, kweli.
hiyo nilijua kabisa, lakini sasa mimi nimezoea mambo ya michezo hii na sio naweka ndani. Hata tukienda upande wa serikali, mimi pia naelewa mambo hivyo.
Mhm. Mhm.
Hao ni watu saa zote wanaumiza watu, ndio unapata wengine wanagombana sana, lakini unajua sababu wao ndio wana nguvu, ukifuatilia sana wewe ndio utaumia.
Mhm. Naam.
Kwa hivyo sisi tumlilie tu Mungu kwa mambo kama hii, sababu dunia kuna mambo mengi inapita.
Naam.
Hata ndugu zetu wa Iran walipata jangwa, na yote tunafikiria alikuwa atatusaidia upande ile nyingine, lakini unaona sasa ndio hiyo imetokea, lakini labda Mungu anajua sababu mambo yake hakuna kasoro.
Mhm. Naam. Mhm.
Yes, kwa hayo machache nasema asante.
Shukran sana. Naam, shukran sana kwa ndugu yangu.
Asante.
Ameweza kutupatia wasia akasema tusiweke siasa rohoni, tusiweke Arsenal rohoni, tusiweke mpira rohoni.
Nimeshukuru, amezungumza vizuri, amezungumza vizuri. Lakini Asia hapo kwa Arsenal ameharibu kwa sababu tumesema tusiongee kuhusu mpira kwa sasa, unaona? Kuna timu nyingi za kuzungumzia. Tottenham,
Bora tusiweke rohoni. Wewe mwenzetu Tottenham sana kwa sababu hiyo ndo timu haijashinda kama nyinyi, lakini ndio hivyo
mimi kuna mahali nimesema tusijinyonge kwa sababu ya football, lakini una haki ya kusikia uchungu kidogo.
kabisa. Mhm.
So mimi kwa upande wangu kidogo imenitandika vibaya, unaona?
Mhm.
Ushaelewa?
Lakini usiumie rohoni sana.
Nilikuwa na matumaini.
IQRA FM, halo.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi
Mama Rehema kutoka Kawangware.
Karibu sana mama yetu.
Karibu sana mama.
Nashukuru kwa kipindi, lakini mimi vile naona hawa watu wa Mlima Kenya wanatafutana wenyewe, alafu huyo deputy anawachilia watu wake, kama ni habari hiyo ya kahawa kutolewa watu wake machini, wanarudishwa wana Rift Valley.
Naam. Mhm. Naam.
Sasa wenyewe wakae chini na hawawezi kusikizana kwa sababu kila mtu anavuta yake, kila mtu anavuta yake.
Mhm. Mhm.
Kwani wao ni wangapi?
Mhm.
Watagawanaje? Na watajipotezea wakifikiria tu wanateta, watajikuta patupu, wako kama pisi ya watu wa Mlima Kenya.
Naam.
Fahadha, salamu alaikum.
wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam. Shukrani sana mama yetu pale akisema kwamba bila shaka Mlima Kenya hao viongozi wanajikanganya wenyewe kwa wenyewe. Kulingana naye anasema ni wao.
Lakini walichokiongea pale Limuru walizungumzia kuhusiana na masuala ya kuumia kwao.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wanaumia bro. Unaona? Na walikuwa wanatarajia naibu wao, naibu rais atajaribu kufanya wepesi wa mambo.
Naam.
Lakini kila decision ikifanywa yeye
Hahusishwi. Okay, simu hii IQRA FM, hala.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam, karibu sana.
Asante. Wacha nitoneshe kidonda kwa niko Kazungu.
Ndio.
Mimi sitaki kuchangia, lakini nataka kutonesha kidonda kwa Kazungu hapo kuongelea mambo na afya nani. Wanatolewa kwa vikombe kama ni tiba sawa watu.
Ndio.
unajua
Shukrani sana.
bro, mimi
Ati mnaondolewa kwa mashindano kama tea bag. Unajua tea bag kwa mkazo.
mtanifanya niondoke sasa hivi hapa. Mimi mtanifanya niondoke sasa hivi.
Ondoke, shikilia, tupokee simu kama moja ya mwisho hivi tumalize kipindi.
No, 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 no. Tuache hiyo mambo ya nini. Mimi nitaondoka sasa hivi.
IQRA FM, halo.
Watu wamenyamaza kimya.
Shukran Shuaib Ali, shukran Kazungu, shukran ukhti yetu Ramla. Bismillah. Thumma salatu wassalamu ala alhabibi almustafa Muhammadin alayhi salatu wassalam. Kwanza namshukuru yeye, nashukuru kusikia sauti yenu pia. Mwenyezi Mungu atuongoze Wakenya wote, iwe ni Mount Kenya, iwe wengine wote.
Amin.
Mwenyezi Mungu Aongoze pamoja, aweke pamoja katika njia ile yeye anaridhika naye subhanahu wa ta'ala.
Amin. Naam.
Ikija kwa hili election alifanyika na sanani
Naam.
waliokosa wamekosa, waliopata wamepata.
Kweli. Naam.
Waliokosa Mwenyezi Mungu anajua kwa nini walikosa, waliopata pia Mwenyezi Mungu anajua kwa nini walipata.
Naam.
Sasa walipopata, Ruto akakuwa rais, Mheshimiwa Ruto akakuwa rais ya Kenya. Tuala yeye wakati amekuwa rais ya Kenya akauliza Wakenya, ninashukuru Mungu umenifanya mimi rais, nataka nifanye huyu makamu yangu iwe na makamu yangu, unaonaje?
Naam.
Aliuliza? Hakuuliza.
Naam.
Angalia, yeye akakuwa rais, ameuliza Wakenya, huyu makamu ambapo saa hii wanazungumza yani Ameuliza Wakenya, tutakuwa makamu yangu?
Naam.
Ameuliza Wakenya? Hajauliza.
Naam.
Huyu wakati alifanya makamu yake Mheshimiwa Ruto ameuliza Wakenya, mimi nimechaguliwa na rais kuwa makamu yake, unaonaje?
Naam.
Aliuliza Wakenya? Hajauliza hata Mount Kenya mwenyewe, hajauliza.
Naam.
Alipotangaza tu ni makamu rais, nafikiri usiku alilala katika ofisi.
Naam.
Sasa ikitokea jambo kati yao na husu sisi nini wa Kenya? Sisi ni juu yetu ni kuomba Mwenyezi Mungu Kenya isianguke juu ya kichwa yetu, basi hiyo tu.
Naam.
Lakini kusema mnaonaje, unaona wao wenyewe hakuuliza, wao wenyewe hakushirikisha Wakenya.
Naam.
Sasa kwa nini sisi tunapoteza wakati yetu juu yao?
Naam.
Yule anasoma na wacha kusoma, anazungumza juu ya hii, yule anaandika na wacha kuandika, anazungumza juu ya hii. Kwa nini tunafanya hivyo? Jamani, tujue kazi yetu, tujue maanake matatizo yetu vipi tunatoka. Naomba Allah iwe ni Mount Kenya au yote wa Kenya, Mwenyezi Mungu aongoze pamoja, kuwe na lugha moja iwe maanake katika kusaidiana.
Amin.
Shukran sana. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Salam wa rahmatullah wabarakatuh.
Shukran sana.
Naam, mzee wetu pale mwambia Kenya umoja, tuwe na umoja, tusiwe na mfarakano, maana siasa huja na kwenda.
Kabisa.
Mimi na wewe fahamu Kazungu tutasalia kama majirani.
Lakini ndugu yangu, tuna Kenya tunatumia muda mrefu kwa siasa kuliko maendeleo.
Naam. Kabisa.
Unaona? Tunatumia muda mwingi sana.
Badala ya kusaidiana tunapiga siasa. IQRAFM, halo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, karibu sana.
Waalaikum salam.
Naam, shukrani. Huyu ni Idi kutoka Embakasi.
Naam, Idi.
Naam, kwa hakika ndugu zangu Kazungu, hawa ndugu zetu wa Mlima Kenya ni kitu ambacho kwamba mwaka huu katika uchaguzi ambao kwamba uliofanyika tangia tulipoanza, kila uchaguzi wao hutoa mwaniaji wa rais.
Naam.
Mwaka huu peke yao ndio walijipata kwamba hawakuweza kutoa nini. Hata jambo hili liliwauma sana, linawauma zaidi hawa watu vile unavyosikia wanapopelekana kwamba kuonyesha hii ni mchezo wanatuchezea.
Ndio.
Watu wa Mlima Kenya watafika katika wakati wa kupiga kura, watapiga block moja, na unajua hali vile alivyokuwa wakitarajia kiliwaramba zaidi, kwa sababu hali wao ndio wamemiliki kila kitu ambacho kwamba kilichomo katika Kenya hii yetu, kama ni mambo na biashara, mambo na nini, mambo na uchumi, mambo na kitu ambacho kwamba ndio unaona hata katika serikali wanaweka katika wale viongozi wakuu wakuu, hata wale msimamizi wa benki kuu yeye anatoka katika Mlima Kenya.
Naam. Naam. Naam.
Sasa jambo hili ambalo kwamba wanalitumia kwamba kusema ati Limuru 1, sijui Limuru 2, Limuru 3, hii ni kuchanganya Wakenya, lakini ni jambo ambalo kwamba si zuri, huenda laweza kuleta mtafaruku au kuleta ule ukabila.
Naam.
Isipokuwa ni jambo ambalo kwamba wangeliweza kuliweka katika taifa mzima, ikaonekana hiki kitu ni kitu cha kitaifa, sio katika kimaeneo.
Naam.
Kwangu mimi ninaona kwamba hali namna vile ndugu zetu tunavyoona kukua, wao wanalia kwa sababu uongozi uliwakufa na hawakuweza kufanikiwa, na katika na nini yetu hii ambayo kwamba wa Ruto wameumia sana, lakini kitu wanapofikiria wao ndio wameumia zaidi Kenya hii,
Naam.
kuliko hata wengine, kwa sababu hao ndio kuna biashara nyingi na vitu nyingi kuhusu na serikali hii yetu ya Kenya. Kwa hivyo wasituchenge kwamba wanazozana, watu wote watarudi pamoja.
Mhm.
Unaona hata nani, makamu wa rais alikuwa kule, hawa watu wote wamekuwa kule, hawa watu wanazungumza tu hivi, lakini kama umesalia mwaka mzima mmoja pap, utaona hawa watu wote wanarudi kitu kimoja.
Mhm.
Mpaka sasa hivi wanakuambia sasa kiongozi wao ni Uhuru.
Naam. Mhm.
Ushasikia? Kwa hivyo wasitucheze katika jambo hilo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yetu kwanza atuambia kuna mchezo wanacheza hapa. Na sisi hatuioni Fahamu Kazungu. Nadhani tukimalizia awamu hii ya leo kwa kauli ya mwisho kwa Fahamu Kazungu tumalizie kipindi.
Kenya tuko nyuma kimaendeleo, tuko mbele kisiasa. Naomba tupunguze siasa, tufanye maendeleo. Hiyo tu peke yake naweza nikazungumza. Kama kuna kiongozi mahali ananisikia vizuri sana, basi tuko mbele kisiasa, tuko nyuma kimaendeleo.
Naam. Naam. Na msikilizaji, dakika ni 55 baada ya saa 3 tunakamilisha awamu ya leo ya kipindi cha Dau la IQRA.
Warekebishe hapo.
Umekuwa nami Shuaib Ali, dadangu Ramla Abdi na Daktari Fahamu Kazungu. Hadi hapo kesho panapo tujalia Maulana.
Dada yetu amekabiliwa kidogo, lakini tutasema pia pole.
Naam.
Anajua vile mambo ya vumbi na mambo mengine ni tofauti, lakini usisahau kuangalia Showmax kwa simu yako.
Mwenyezi Mungu atamponesha inshallah. Nadhani amempoteza.
Pita pale kwa Showmax, download the app upate kuangalia vilivyo bora zaidi.
Kabisa. Ndio.
Ikiwa leo ni siku ya Jumatatu na leo ndio tarehe ngapi? Leo ni tarehe 20, basi uweze kuona vilivyowekewa pale, mambo mengi mazuri ya kufurahisha.
Naam. Naam.
Tunakwambia shika na Showmax kwa roho safi, uweze kuenjoy mambo mengi, usiteseke, usiudhike, usikasirike.
Bila shaka. Naam.
Mambo mengine yote yatafanyika, lakini entertainment lazima iweko. Ndio maana Showmax iko kwa ajili yako.
Bila shaka. Naam.
Na unaweza kuangalia series, unaweza kuangalia documentary, unaweza kuangalia tunahitaji hizi umesema animation, mambo mengi zaidi.
Pale kabisa. Mambo mengi kweli kabisa.
Unaelewa? Naam.
Pamoja na msimu mpya wa ligi ya English Premier League ambayo inaanza baada ya siku 90 baada ya Arsenal kuyumbayumba na kuanjwa nje na Manchester City. Mwisho wa mweleo ya kipindi cha Dau msikilizaji, hadi hapo kesho tunakutana. Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.